Baringo is one of the counties greatly affected by floods whenever it rains, displacing thousands of families. Meteorological Department warns that El Nino rains will pound the country from next month. Elizabeth Kisiangani now reports.
For the past few days, heavy rains have pounded many parts of Baringo County, with those living in areas prone to floods worried of flooding around Lake Baringo. In 1997, the heavy rains occurred, which was called El Nino in Marakwet County, where it forced residents to relocate from their places as they proceeded to live in camps.
Na mvua El Nino, kuna wakati 97 tulipata El Nino na tulipata shida kubwa sana ya maafa ya binadamu.
In 2012, the same case happened where 16 people died, including 3 children, along Elgeyo escarpments after heavy rains pounded their region. 14 people in Kitonyi village, Marakwet East in Marakwet County, also died in 2010. In November 2015, El Nino rain spotted in counties such as Nairobi, Kakamega, Kericho, Kisii, Homa Bay and Bungoma. KMD Director David Gikungu highlighted that in October, November and December, there will be the same areas that will be receiving more rainfall in terms of time and space. Here are some of the residents' opinions whom I interacted with here at Bungoma town as they talk about the coming El Nino rains.
Julikana kama Dennis Olehwa, niko hapa Bungoma. Mimi ni mwana bodaboda, nafanya na Kejas Trappers hapa bodaboda stage. Na about El Nino, nina haya ya kuongea. El Nino, mvua hatuwezi kuzuia, ni kazi ya Mungu. So kama ni kazi ya Mungu, chenye mimi naomba tu serikali ifanye ni kwamba hizo pesa za emergency funds watengeneze cabinet, watu wenye watashughulikia hiyo El Nino wakati itakapokuja, ili kwamba hizi fedha zisiende kwa mikono ya watu wenye wako corrupt, waanze maproject zao, ama ichukue muda ili kwamba hizi pesa zifanye nini, zisifikie watu wenye wameathirika.
Mwana bodaboda wa hapa, niko kama assistant chairman wa hii stage. Sasa ukiona hivi vitu vyote viko chini yangu. Kwa mambo ya mvua ya El Nino, kusema kweli, unajua sasa hii Kenya yetu baada ya kupata maafa ndio serikali ndio inaanza kufanyaje kushughulikia yale madhara yenye yamepatikana. Sasa mimi ningeomba, kwa sababu walianza kitambo kutangaza hii mwezi wa 11 wa Disemba kutakuwa na mvua ya El Nino. Sasa kama ukienda kama sehemu za Bukalani kunakuanga na mfuriko. Sasa ingekuwa wameshajipanga mapema, mvua ikianza at least wakuwe wako safe.
Floods around Lake Baringo affects villages such as Salabani, Loboi, Loruk, Nambo, Kiserian and Sintan, where farms, schools, churches and bridges were submerged before. 3 years ago, heavy rainfall experienced in areas that led to displacement of hundreds of Baringo South residents. With the fear of El Nino, residents now want the government to support them to find a safer place to live in. Baringo South MP Charles Kamareng now says that the county and national governments should put proper measures in place in response of negative effects of floods.
I want to call upon our residents that can we get prepared? Can we get prepared as early as now? Preparation is saying, can you move to higher places so that in future, when it will rain, we will not be swept by the waters. There will be floods, there will be a bit of destructions.
But how is Baringo County government preparing to deal with the effects that will be brought about by the El Nino rains? Reporting from Tandao TV News Outlook, I'm Elizabeth Kisiangani.